Kwamba amuko hilo fungu, nataka niwaambie zaidi ya 50% ya walioko hapa. Zaidi ya 50%. Yaani kama tuko 70, tuko 80 hapa, basi wewe jua watu 60, 65, 70 kwa 80. Wote wana wakati mwingi huo. Nitaendelea mimi. Ngoja niendelee wiki hili nione. Ili wiki namaliza. Huu mwezi namaliza. Mwaka naweza nikamaliza, ila sijui. Hivi ni wangapi? Watatu, wa sita, wa saba. Yaani tunakuwa na mambo mengi sana ambayo tunakuwa tumejikwaa kwa sababu karibu kila kitu, kila mahali lazima ucheze rafu ama upige mtu fulani uvuke. Na unakuta pengine imani nakwambia hapana, usifanye hicho. Haleluya. Katika vitu ambavyo nimeongea mara kadhaa, nimesema usipate shida sana wakati fulani wazo gumu na baya sana likikujia kwa habari ya imani na utakatifu huu na Mungu huyu. Neno hilo na jambo linapokujia huwa kuna kuja na sauti nyingine nyololo huja kwenye moyo, inakwambia hata hivyo uwe mwaminifu hata kufa. Huwa inakuja sauti fulani nyonge isiyo na ushabiki, inakwambia hata hivyo uwe mwaminifu hata kufa. Isikilize ile sauti. Mara nyingi tunaendelea kwa sauti hiyo. Huwa tunaendelea kwa sauti hiyo. Sasa mimi leo nataka naikoleza wino ndani. Naikoleza wino. Endelea kwa hiyo, inakuwa pole, inakuwa pweke, inakuwa dhaifu. Inakwambia hata hivyo uwe mwaminifu hata kufa. Endelea tu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Ayubu kusema yote haya, kuna jambo baadaye alianza kusema. Kuna jambo baadaye alianza kusema, yani kuna vitu ambavyo nikupe experience, na moja ya sababu inayofanya tu tunaomba na kufundishana sana hapa. Tunapoomba na kufundishana sana, hivi vitu vya kiimani na vya haki na vyenye neema ya Mungu huwa vinaingia ndani. Nikupe experience moja ngumu sana hapa. Ngumu ambayo wengine mnaweza mkaitumia vibaya. Huwa vinaingia ndani, yani vinakuwa vimeingia ndio vilivyojaa. Kiasi kwamba wakati mwingine linaweza likakujia wazo pengine la tamaa ya mali ama la wanaume au la wanawake, likaja tu na usilifukuze kwa kusema na kukataa wewe wazo, ondoka. Ukalifukuza macho makavu, yani limekuja, unawaza mwanamke, si mwanaume, si kalikwenda, si kakaenda, si kakaenda, si kalikuaje, alafu ukiwa macho makavu hivyo hivyo, inafika mahala linaibuka wazo la kusema pamoja na hayo, ikishafanyika hivyo unakwenda kuwa nani? Utafananaje? Kwa faida gani? Kwa hasara gani? Kwa sababu ya mawazo hayo. Hilo wazo hauliambii hata ondoka, hauliambii wewe wazo toweka, hauliambii. Kwa sababu tu ya mawazo hayo unakuta tu baada ya kuwaza naweza sasa kiatu nitaanza nikakuvunja na wewe sasa. Unafungaje kiatu masaa yote haya? Tunahubiri kama ni staili, lakini mpaka watu wanagundua kuna kiatu unafunga. Kupinya mbavu hizi. Unafunga utafikiri kuni. Bwana Yesu asifiwe. Nakupa experience wengi imeshawahi kuwatokea na itaendelea kuwatokea. Yaani unakuta tu kuna wazo limekuganda, wazo fulani la maisha haya, la fedha au la vitu fulani za mwanamke, mwanaume, limekuganda tu, limekuganda. Yaani ingetokea tu ndo Tokea, unajua, alafu sio tu wakati mwingine wazo haliji tu wazo lenyewe. Unakuta umeota ndoto fulani, ndoto nazo zina mwenyewe. Ndoto zina mwenyewe. Ndoto zina mwenyewe zinakuotesha tu ndoto fulani pengine ligumu sana, pengine umeolewa na fulani, unazini na fulani. Imetokea tu. Na unavyoamka, kazi ya zile ndoto za usiku, kazi ya zile ndoto za usiku ni kukufanya wazo lako pia. Shetani aje ili aibe tu, bali avunje na kuiba. Kwa hiyo zile ndoto kwa sehemu kubwa, ndoto za zinaa. Nilimwambia kijana mmoja, yule Mkude, nilimwambia ndio maana walioenda kuona naye ni mpagani kabisa, mpagani. Ila nilimcheka sana, nilimcheka kule gerezani, nilimcheka akasema, mimi huku tamaa ya wanawake. Nimwambia nimeandika na kwenye kitabu, sikuandika jina. Nilipomwambia nimeandika, akasema kaandike tu na jina. Kwa sababu hilo eneo nilikwama sana. Sasa naongea vitu vinaweza vikawa vigumu, lakini naongea kitu cha kuwaponya tu, hicho kipo. Hicho kipo. Sasa mi tamaa ya wanawake huku gerezani ni rahisi sana mimi kuitatua. Mimi nanijia tu ndoto na zini na zini na zini kwenye ndoto, nikiamka tamaa imeondoka. Yaani vijana wengi akizini kule kwenye ndoto, akizini anapoamka anajipongeza. Vijana wengi hasa kuna sura fulani anazini nazo, akizini na sura fulani. Tena nataka nikwambie, nimeandika na kwenye kitabu cha ugumu wa kabla kuingia gerezani, ulivyonisaidia kuishi nikiwa gerezani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sehemu kubwa vijana wengi mnapozini kwenye ndoto, ukimaliza ukaamka vile, yao naona tu itakuwa nimejitendea haki. Nadhani itakuwa ndio njia ya Mungu. Hasa ukizini na aina fulani ya umbile ambalo ndio unalionaga liko sawa. Sasa nikwambie, umbile linalokuwa sawa, kitu ambacho nimwambia hata Mkude, umbile linalokuwa sawa ni pale utakapokuwa na uhusiano wa karibu sana na Mungu, lakini kuna kaeneo kadogo umeacha nafasi. Utakapoendekeza hilo wazo hilo, utakapoendekeza na kwanza kujiona ni mtu fulani, mimi naburudikaga huku, hayaanzi kuja maumbile sawa, vinaanza kuja vibibi. Ukitoka vibibi vinaanza kuja mafuvu, marehemu na vitu kadha wa kadha. Kwa hiyo the end of the day lazima utakuja kukuta shetani hakuja kukupa zawadi, yani hakuja kukuburudisha. Shetani hataishia kukuburudisha, atafanya kama na kuburudisha, lakini baadaye atakufedhehesha tu. Mnanisikia? Kwa hiyo unapoanza kufika mahala mnaota zile ndoto, kwanza ile ndoto yenyewe ukishaota umezini, haitoi hiyo unayojua wewe tamaa ya zinaa, haitoi, inaichochea. Baada ya pale inaliacha sasa wazo ndo litakaloongoza maisha yako mchana. Kwa muda mwingi kile ulichokifanya usiku kitakuwa kikiinuka na kuonekana, I say kingetokea tena hapa, kingefanyika tena hapa. Kwa hiyo dawa ya tamaa na ndoto chafu ni kuzidhibiti. Na njia kuu ya kudhibiti, njia kuu ya kwanza, kwa sababu ni kitu tunachokabiliana nacho kwenye ulimwengu tusio na uwezo nao, lazima pia uwe na maisha yenye nguvu sana kwenye ulimwengu usio na uwezo, ambayo maisha hayo ni kuomba sana. Kwa kweli ukikwepa kuomba sana ni vigumu sana kulikwepa hilo eneo. Ukikwepa kuomba sana, tena kuomba kwa nidhamu, ikiwezekana kila siku, haina umeoa, haina umeolewa, hakuna cha mmeolewa, mnalalaga sana na wanaume aina fulani mnaosemaga walau huyu Ila mnapoamka wengine hamfahamu, ni ndoto tu, ni ndoto tu, ni ndoto, sio ndoto tu. Tayari kuna namna mbegu chafu na namna mbaya inapandwa ndani yako. Yake sio kujiendekeza kuona kabisa Walau hii inapunguza tamaa. Shetani haji kukuburudisha hata siku moja. Haipunguzi tamaa. Tamaa itaondoka. Moja, uwe na nguvu za kuishi kwenye ulimwengu usio na uwezo nao, zinatokana na maombi. Jambo la pili, sehemu kubwa ya ufahamu wako utawaliwe na mawazo sahihi yaliyo kinyume na zinaa. Utayapata wapi? Kanisani. Ndio maana nimekwambia kanisani tunaweza tukaongea vitu nikana kwamba wewe tunajisumbua tu, lakini hivyo vitu kwa sababu vinajenga ngome. Mabadiliko ya mtu hayaingii tu kwa sababu ya uelewa, ameelewa lile jambo. Mara nyingi anaingia kwa sababu ya amesikia sana. Amesikia sana. Jina la Bwana barikiwe. Ulianza kuvuta bangi kwa kusikia sana, sio tu kwa sababu uliona ni tamu, ulijua itakuwa tamu. Ulisikia tu sana, ulionaona sana. Ulianza kuvuta sigara kwa kuonaona sana. Ulianza wizi kwa yani kusikia sikia, kuonaona sana. Ukuelewa ni mtamu, ni mzuri kiasi gani, ulisikia sana. Halikadhalika unaweza ukawa na mawazo sahihi kwa kusikia sikia sana maneno sahihi yanayotoka kwenye vinywa na watu sahihi. Hivyo vinajenga ngome. Wakati mwingine wazo la zinaa linakujia, linakuja tu wazo, unaona tu kabisa amekuja ni binti aina fulani, ni kijana aina fulani. Wewe na roho, hususan ukiwa umelala kitandani, wewe umekaa kwenye kiti peke yako. Na ndio maana nishawahi kwambia hauwezi ukalala peke yako kitandani ukawaza mawazo mazuri. Hakuna anayekuwa amelala kama hajalala usingizi atawaza mawazo mazuri kwa muda wa zaidi ya dakika moja. Hamna. Mawazo mazuri huwa tunawaza ukiwa na kazi fulani unafanya, hata kama unakosea. Hapo ndipo linapokuja wazo la kwamba ufanye nini ili uwaze vizuri, ili iwe vizuri. Katika ile ufanye nini ndipo unajikuta umewaza vizuri na mawazo mengine yanaondoka. Kwa hiyo yeyote unayependa kujitenga mahali, ngoja mimi nienda pasipo watu, peke yako umekaa kitandani, umekaa kwenye kiti, lazima likujie wazo fulani, unakuta tu hilo hilo linakupelekesha hilo. Ila asante Mungu, ukisha kuwa na ngome imara ya maneno mengi sahihi ya imani na ya haki, linaweza likaja umekaa hapo hapo likakupeleka kushoto, likakupeleka kulia, likajaribu kukupeleka mbele ama kukurudisha nyuma, linakutana na jambo. Tusijadili tu kinachodhaniwa ni uzuri, hebu tuone pia na kinachoweza kufuata baada ya hapo. Mimi nadhani maisha haya haya hata kama yakionekana yana mapungufu, lakini yameendelea kuongeza thamani yangu na heshima yangu kila uchao. Shikamo hizi ninazokutana nazo na kucheza nazo, nisingekutana nazo isipokuwa katika ujinga wa aina hii. Haleluya. Katika ujinga tu huu ninaoendelea nao. Kwa hiyo hebu ngoja nikose baadhi ya nilivyokuwa nataka kuvipata, niendelee na tushikamo tudogo tudogo na tuendelea nato pamoja na ujinga nilionao. Haleluya. Haleluya wapendwa. Kwa hiyo mimi ningetamani tu Mungu ashike sana. Mungu ashike sana. Endelea tu, endelea, endelea, endelea tu. Wakati mwingine hata ukiwa umeinama tu endelea. Mwambie jirani yako endelea. Hata ukiwa umeinama, hata kama umejikwaa kwa Mungu, endeleaga tu.
Endeleaga tu.
Bwana asifiwe. Maana wakati mwingine nimwambia usiendelee tu kwa sababu na imani kubwa. Endelea tu wakati mwingine hata moyoni unasema hamjui tu nilichokuwa nawaza, nafikiri mimi nimeokoka. Umeokoka brother, alibada budadia kuja umeokoka, njoo. Njoo, alibada hujafika, hujatumbukia kabisa. Yaani asante Mungu. Ili kanisa hawana maono ya kuona roho za watu wamefanya nini. Kwani wewe unayo?
Siona wewe, ushindwe kuona wewe upumbavu unaofanya utulazimishe si tuone. Utayaona tu mbele ya safari. Wewe jifiche tu, nataka tuwe na maono, wewe una. Sijionee wewe. Wewe ndio jionee hiki ninachokifanya kinanipeleka wapi. Nafikiri maono ni mpaka ile useme rikabo scale plate oplex malotin flow. Ninaona. Maono ni hali ya utulivu ya kuvuta picha iliyo mbele yako kwa usahihi bila kujalisha umetumia njia gani. Ndio maana niwaambia unabii sijui ndoto sijui nini ni ndoto ya kimungu au unabii ni mwanadamu kuirudia asili aliyokuwa nayo. Kwa hiyo maono sio tu ile namna ile oriplex porolex mparax mara korobosh manderebosh korobosh. Ninaona. Kwa hiyo Bartolomayo. Naona hamna. Maono ni view, ni mtazamo, ni kitu unaweza ukakaza macho hivi ukiwa normal, yani mtu hujaokoka, alafu kwa hisia na mitazamo ya unatakiwa uwe wapi, ukavuta vitu fulani vya maisha fulani ya mbele, ukaviconvert, ukavivuta vikaja kwenye maisha, kwenye fikra zako, na ukawa unasema mimi nitakwenda kuwa pale. Kama vitakutokea hivyo vya kwamba si umesema robosh complete must porogoti kipili, mara ukaona haupo hapo, umeshaenda Zambia, umenunua sausage lori zima, umelileta, unaanza kutuambia namshangaa Mungu sana, nilikuwa hapa lakini nikakuta akili imehama, imeshaenda Zambia, imenunua lori zima la sausage. Mimi nahisi nitakuwa bilionea miezi miwili ijayo hapa. Mimi nathubutu kukwambia hiyo njia ni ngumu kuliko ungeona kwa maono haya, kwa sababu maono haya naye kwambia ona yanapita kwenye njia utakazopita. Pale nitakatisha pale, pale itakuwa hivi, pale nitakutana na ugumu ule, pale nitakutana na utata ule, nitavuka hapa, nitastahimili hapa, nitaomba hapa, nitatokezea pale, bila shaka nitakuwa pale. Hii njia ya kwangu inaweza kukufikisha kirahisi kuliko njia ya Sklibost Poroshin. Ninaona najenga nyumba mwakani. Haleluya. Siakatai maono yenu hayo. Lakini oneni hata haya kwangu ni mazuri tu haya. Mazuri tu. Ndoto, maono, unabii wowote wa kimungu ni Mungu kujaribu kumrudisha mtu kwenye asili aliyokuwa nayo. Mtu kwa asili alikuwa Mungu, alikuwa na uwezo wa kutamka yasiyokuwepo kana kwamba yapo. Amen. Sasa nirudi kwa Ayubu. Kama nilivyokuambia, hata wewe unaweza ukaingiwa na wazo kama tu una hazina ya kutosha ya habari sahihi na nguvu ya ziada itokanayo na kuomba. Unaweza ukaanza na wazo lililo gumu, alafu wala hata usilikemee katika jina la Yesu, wewe wazo toka pana, likakutana na ukuta wa lakini mwisho wa siku kitatokea nini? Nitakuwa nani? Mimi nadhani ningebaki huyu aliye na upungufu wa vitu hivi, lakini anayeheshimika. Ana upungufu wa vitu hivi, lakini anaaminika. Bwana asifiwe. Kama vile pengine akina Rashidi na wengineo. Hapa si tunawabana sana, tunawabana amunyi kapombe. Na inafika kiu wakati mwingine inafika unaanza kuisikia hapa juu hapa. Kama uisikia hapo, unaisikia chini kwenye unyayo hapa, mpaka unyayo unakuwasha, yani kiu ya pombe imekukamata. Hasa ukipita Isyesye karibu na vilabu hapo, kuna harufu fulani ile ina mvuto fulani ile. Ya unaona tu ni Ningekunywa mdomo mmoja tu hapa. Lakini ngoja tu. Ngoja tu kanisa hii sasa mchungaji ameshaniruhusu mara moja hivi. Nikinywa tena awamu naweza akanitimua tena, ametoka jela ni kama na hasira hasira. Anaweza akanitimua kwa lugha mbaya sana hapa. Ngoja tu leo nipite. Ila sijui kama nitaweza. Lakini kuna mahali akili yako inakwambia afadhali nishindwe, nisinywe hii pombe, lakini nibaki na trust, hii imani, hii namna ninayoaminiwa hii. Hii namna ninayoaminiwa hii nibaki nayo hii. Nibaki nayo hii. Ule ni mtaji mzuri wa kuendelea na Mungu. Endelea na Mungu si tu kwa sababu wakati wote umewaza vizuri, lakini wakati mwingine endelea na Mungu kwa sababu umewaza vibaya, lakini ule ubaya umeenda kukutana na wazo zuri hata pasipo kulikataza. Unaanza kufika mahali unasema nadhani kufikia hapa tumeshaelewana, wewe wazo baya hauna nafasi, sasa naendelea na wazo la aina hii. Inakuja lakini ungemalizia. Yaani ungemalizia. Tufanye sasa ndo amegonga tu mlango ghafla hapa anaingia. Unaweza sema atagonga ndio, lakini mimi sidhani wewe usifikirie hiki na process zote, kwa sababu shetani kwa sehemu kubwa anawachelewesha kwenye process za hela, process za mke, process za mume. Sema tusipite kwenye process, twende tu mwishoni. Haya tumezini, mwishoni tumezini, nimekunywa pombe ndio, nimevuta sigara ndio, nimevuta pombe, nimevuta bangi ndio. Haya mwishoni nakuwa nani? Nitakuwa na ujasiri gani katika vitu ambavyo hamjui? Sehemu kubwa ya msioshuhudia shuhudia, mmetawaliwa na mawazo mengi mabaya na matendo mengi mabaya. Sehemu kubwa msio na la kusema, ambalo kila mnapokuja kanisani au mnapokutana na mpendwa, wewe ni kumwambia, yaani mimi maneno yako yananiimarisha sana, mbuzi kasoro mkia we. Yaani ilitakiwa karibu kila utakapokutana na mtu ategemee kupata kitu kutoka kwako. Mwambie jirani yako, kuokoka ni kila unapokutana na mtu wa aina yoyote ategemee kupata kitu chenye faida kutoka kwako, kutoka kwenye maneno yako, na muonekano wako.
Ategemee kupata kitu chenye faida kutoka kwako, kutoka kwenye maneno yako Na muonekano wako.
Inapofika mahala
Inapofika mahala
wewe watu hawapati kitu kutoka kwako, una mawazo machafu
watu hawapati kitu kutoka kwako, una mawazo machafu
na hasa ya umalaya.
Na hasa ya umalaya.
Mnaogopa kuambiana? Unafikiri wazima nyie? Pumbavu. Hivi wanaogopa kuambiana ya umalaya? Pumbavu. Mpaka hamna maneno ya kuongea mnapofika na mtu, huna neno la kuongea la kumfaa, una wazo baya. Kuna mawazo yanakuwa amekutawala unapokuwa peke yako. Kwa hiyo mwisho wa siku unapokutana na mtu anasema, Biblia imesema zuia ulimi wako, maana ulimi ni azuiaye ulimi anafanyaje? Acha hilo. Ila Yakobo alafu nalikuta kwenye Mithali. Hebu tulione Yakobo hapa. Yakobo alafu nitaliona kwenye Mithali hapa. Nitaliona hapa. Yakobo sura ya 3. Soma kidogo hapa. Soma Yakobo kuanzia mstari wa kwanza, soma.
Yakobo sura ya 3 na ule mstari wa kwanza, maandiko yanasema, ndugu zangu, msiwe waalimu wengi, mkijua ya kuwa mtapata hukumu kubwa zaidi. Maana twajikwaa sisi sote pia katika mambo mengi. Mtu asiyejikwaa katika kunena, huyo ni mtu mkamilifu, awezaye kuuzuia na mwili wake wote kama kwa lijamu. Angalieni, tuatia lijamu katika vinywa vya farasi ili wamtii. Hivi tuwageuza mwili wao wote. Tena angalieni merikebu, ingawa ni kubwa kama nini, na kuchukuliwa na upepo na kuchukuliwa na pepo kali, zageuzwa na usukani mdogo sana, kokote anakoazimia kwenda nahodha. Vivyo hivyo ulimi nao ni kiungo kidogo, nao hujivuna majivuno makuu.
Unaona kitu ambako mwisho wa siku ndio mnakuja kuanza kujifariji nako. Mimi ngoja nijizuie kusema. Ulimi ni kiungo kidogo sana, lakini kinaweza kikakukosesha mwili mzima kama vile merikebu inavyozungushwa na usukani mdogo. Nasome na Mithali 21 mstari 23. Na Mithali 10 mstari wa 19. Usikie baadhi ya maneno hapo ambayo mara nyingi utatafuta kujificha haya alafu usione auzuie nani. Kweli uliyejaa mawazo ya zinaa zuia, kwa sababu utalopoka tu. Utalopoka zinaa. Hii sikwambii sasa anzeni kuongea ongea. Kweli wewe ambaye hizi ibada unazifanyaga kila siku umejikunja, ndo ambaye wazo linakubaki siku nyingi. Mwisho wa siku kila unapofika mahali na wewe hiyo nayo ni level nzuri sana ya kuokoka hiyo. Ya kusikiliza tu level nzuri. Ila ni ishara yoyote anayekuona saa yoyote unaitikiaga tu Hiyo tunasema weka mbali na watoto. Mwambie jirani yako, ukiniona wakati wote nakuitikia tu Ukiona wakati wote nakuitikia tu Kila tunapokutana nakuitikia tu Uwe mbali na mimi. Yaani unajua tu anytime neno utakaloliongea, neno utakaloliongea lazima itakuwa bovu. Kwa hiyo ndio maana mwisho wa siku, na hiyo level ni level nzuri sana ya kuokoka hiyo. Amina. Amina. Unanijenga mtumishi. Namshukuru Mungu kwa ajili ya maneno yako. Amina. Huyo anayekujenga wakati wote, yeye anasali kanisa gani? Yeye anahudhuria ibada gani? Katika wingi wa matendo mema hapakosi ushuhuda. Katika wingi wa mawazo sahihi hapakosi ushuhuda. Pole wako wote kuwe momu. Ama kushuhudia kwa kushtukiza sikia, shuhudia tu siku ya siku ndio unakuja kutafikiri doni unafanya mazoezi. Bwana asifiwe. Yaani wewe ushuhuda mpaka tuhubiri kama hivi. Kesho ndio utakuja hapa. Bwana asifiwe, chuma chuma. Moto moto. Tuendelee mbele watumishi. Wewe sikia, wakati wa dhiki watakuwepo watakaokuwa hodari, nao watafundisha wengi. Hakuna wakati ulikuwa wa kila unapomwona mtu uwe na neno la kumuimarisha katika imani, katika njia hii, katika maamuzi yake. Hakuna wakati kama huu, isipokuwa sicho mlichojaza. Unatakiwa karibu kila kicheko unachocheka kimjenge mtu. Ndio. Kila ukicheka, hata usipoongea neno la kiroho linaloitwa la kiroho, umjenge mtu. Yaani wewe unaona kuna mtu anaona vizuri kuwa karibu na pale ulipo. Anaona vizuri. Hebu mwambie jirani yako, niwe naona vizuri kuwa karibu na wewe. Niwe naona vizuri kukutazama tazama, kukusikia sikia.
Yasikia.
Huko ndo kuokoka brother, huko ndo kuokoka dear. Ndo kuokoka. Okokeni hapa tulipo hapa, hata ukiamua uwe neutral hivyo bado una hali ngumu. Bado una hali ngumu. Soma hiyo Mithali hiyo, soma hiyo. Kwa mnakokimbilia huko. Mithali 21 mstari 23 au Mithali 10 mstari 19. Soma.
Mithali 21 mstari wa 23 anasema.
Anasemaje?
Mtu azuiaye kinywa chake na ulimi wake atajilinda nafsi yake na taabu.
Twende Mithali 10:19. Halafu nikutofautishie.
Mithali 10:19. Katika wingi wa maneno hapakosi kuwa na maovu.
Alafu soma Isaya 58 mstari wa kwanza. Najua mnalijua lakini tu ni somo ambalo unalijua vizuri.
Isaya 58 na ule mstari wa kwanza. Piga kelele usiache. Paza sauti yako kama tarumbeta. Uwahubiri watu wangu kosa lao na nyumba ya Yakobo dhambi zao.
Nataka utofautishe hapa, anayeambiwa anyamaze ni nani? Anayeambiwa aongee ni nani? Kuna mmoja inatakiwa pige kelele asiache kutwa nzima, kucha nzima. Kuna mmoja hatakiwa aongee kwa sababu ataingia kwenye taabu. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mmoja anatakiwa aongee kutwa nzima, usiku kucha. Huyu mmoja hatakiwa aongee hata kidogo, kwa sababu akiongea kidogo tu ataukosesha mwili wote. Wewe utakuwa kundi gani? Hebu uje jirani yako, wewe utakuwa kundi gani? Yaani nani shujaa hapo? Nani ni mtu kamili hapo? Nani ana akili kamili? Nani hapo anaambiwa maneno fulani ya kishujaa na sahihi? Ni nani? Bwana Yesu asifiwe. Yesu alipokuja duniani alifumba mdomo akawa anaomba tu asije akakosesha ulimi. Hiyo vitabu yameandika mate ya bibi yako. Hizo injili hizo ni mate ya bibi yako yameandika. Au ni bibi yako aliongea? Hizo injili zote. Bwana Yesu asifiwe. Paulo anasema tuna maneno mengi ya kuongea juu ya maneno haya na neema hii. Nyie watu ni wavivu wa kusikia. Hajaona maandiko yanayosema zuia ulimi usi ukakosesha mwili mzima. Zuia ulimi kweli, hata mimi na zuia ulimi uliyejaza mawazo tu ya fedha, utajiri, wanaume, wanawake. Wewe zuia tu ulimi, tuitikie tu. Mchungaji baba, mimi nikija gerezani, yani unanifanya niendelee mbele. Yaani hata nikikuona tunasema pumbavu ndio usije. Haleluya. Njoo, ongea. Ongea kikujazacho. Ongea umejaribu kupita wapi. Ongea umejaribu kufanya nini. Mchana kuta leo nimeshinda nacheka maisha ya Sifa. Nasema Sifa naweka rekodi ngumu sana. Ngumu sana. Sifa naenda kuweka rekodi ngumu sana Mbeya hii, Mbeya. Ngumu sana. Nilikuwa na mtu fulani maarufu sana, mkubwa sana, mwenye cheo cha juu sana mahali fulani. Niliongea naye akasema polisi walinyang'anyaga simu zangu mpaka leo hawajarudisha. Mama alikuwa anauliza simu zetu hawarudisha, akasema yule mtu akamwambia kama zilienda kwa polisi, Kama walichukua polisi na hazikuwa na password, mlitoa. Hizo waishatumia. Ila nimesema kwa Sifa, kama hawatarudisha, wataishi kwa taabu ambayo hajawahi kukutana nayo. Yaani vinginevyo simu watampiga chenga kwamba simu sio zako, hatukuchukua zako. Ila vitu ambavyo walichukua kwenye mapambano yake, wamepiga chenga za aina zote, nauli anazo. Afadhali apoteze 400,000 kwa kufuatilia vitu vya 150,000. Yaani mpaka inafika mahala sasa hakuna raia anayeogopa na askari, hususan kama huna hela, huna watu walio juu. Lakini askari wa Mbeya, yaani Sifa wanamuona kama simba. Njoo kesho, kesho amekuja. Njoo kesho kutwa amekuja. We, sisi ndo tulikuwekaga ndani, wewe ukakaa kwa shida humo ndani. Huku nakokuja kuko karibu na kule uliko kunaishi ndani kule. Nataka spika zetu, nataka kompyuta, nataka kinanda, nataka vitu vyetu. Amekwenda mpaka akasema haya hivyo chukua. Ila vingine tulipeleka Dar es Salaam mpaka Ijumaa. Sema sawa, Ijumaa anakuja. Nikasema kwa Sifa wanatoa kwa sababu moja kitu wanachofahamu, kikosi kazi tutawafanyia yote tutakayofanya, ila huu ni moja kati ya moto mkubwa uliowahi kutokea duniani. Ndio maana sidhani hata kama simu watatumia, ni moja kati ya simu ambazo zitakuwa za moto haijawahi tokea. Itamfuata kokote atakakokuweko, kama sio yeye kizazi chake ataitapika. Sio atatapika simu tu, anaweza akatapika uhai, akatapika maisha, kwa sababu Mungu humlipa kila mtu sawa sawa na udhalimu wake. Na ukishagusa kitu cha Mungu, cha mtu wa Mungu, tena pasipo na hatia, utakitapika tu. Utakitapika tu. Lakini wala Sifa ana neno la kukwambia. Sifa ana neno, alafu na yeye mwenyewe anajisikia akatoka kule, niko studio, anajua tu kabisa niko busy, kwa sababu anajua analo neno la kuniambia. Amefungua mlango kaingia, baba ndo nimerudi. Nasema tunajua, na tabasamu hiyo, najua umerudi kutoka wapi, nenda nyuma kule tutaongea. Sawa, anajisambaza. Ukiwa na jambo la kufanya lazima uwe na neno la kusema. Musio nayo ni kwa mbali tu. Bwana asifiwe baba. Shikamo baba. Haleluya. Unategemea mpaka mimi niseme ile zinapigwa huko mtaani. Zinapigwa mzee. Lakini tunashukuru Mungu, tukija hapa tukikuona tunapata nguvu. Pumbavu. Lazima uwe na neno. Unaona shauku kabisa kwenye ibada ya ushuhuda wa leo, wakatoe nafasi, wanipe, yani uwe na neno, uwe na neno.
Na neno la kusema. Ulichokijaza ndo kinachokufanya uonage maneno yako hayatatufiti. Na sikwambii hapa, siongelei kesho mjazane kwenye ushuhuda ulete mamburupuru tu. Lete vitu usikie watu wanataka uongee. Leo nilikuwa namsikiliza mhubiri anashuhudia hapa. Mume mkatisha kwa sababu nitaka waendelee watu, lakini mimi mungemwacha tu kwa sababu unaona ni fikra zake, ni hatua zake, ni mambo yaliyomjana, ni mambo, ni hatua anayotaka kwenda. Sina maana mwe mnawaacha tu, lakini mimi nilivyokuwa namsikiliza kwa level niliyokuwepo, kwa nguvu niliyokuwa nayo, mimi ningeweza kumwacha kwa muda mrefu. Hata angemaliza tu hata yeye mwenyewe tukaingia kipindi kingine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ana jambo. Kwanza ndo anayewaambia nimekwenda nimeenda na sausage 40 na ngapi. The way nilivyokuwa nimeenda, usafi, hali niliyokuwa nayo, neema na nini, kuna vitu anahadisia vinaonyesha ni matokeo ya ibada imempeleka kule. Lakini alipokuwa anaongea wakati huo nilikuwa namuona Baba Gwakisa yuko na mshirika nadhani, sio alikuwa ndo Makambako, sio yuko wapi. Ametrot Mbeya hapa, amekimbia Mbeya. Yuko kutafuta soko Makambako, sausage haziuziki hapa. Sio mbaya kutafuta soko, lakini sio vizuri kutafuta soko ukiwa umeshindwa sehemu anayoweza wengine. Bwana asifiwe. Kwa mara nyingi hamna neno wala hata siwaambii kesho sasa pajaye hapa mujae. Haleluya. Haleluya. Tafikiri sauti ya zege, nashukuru Mungu kwa ajili ya mnaokuja kuniongesha power bank. Usishuhudie tu ya unayojisikia wewe. Unajua katika mengi anayoongea hata kama hayawafiti wote, kimsingi wewe unatakiwa ndio uwe ni mtu mwenye amshamsha. Kwenye ibada wewe uwe ndio mwenye amshamsha kwenye kila eneo. Hilo hautalijenga tu hapo kila mpaka ukija nafikiri ya Mungu utukufu na uwezo, sifa ni zako wewe wastahili. Anaimba watu nyimbo tule sana twa kitaalamu taalamu tule tunaita twa wataalamu taalamu tule. Huyo ndo kila akija hapa you are Alpha na Omega. Usiwe na vitu ambavyo ni wewe ndio unavyojisikiaga kila wakati. Hamna. Hamna. Iwe kwa namna nyingine, hata kama leo umekuwa ni wewe tu unayeelewa ulichokifanya, kesho unaposimama uje na namna ambayo wengine watatu, wanne, watano, nusu ya walioko hapo wanaona maana. Unaona tu kabisa, wanaona wakuachepo, uendeleepo wewe. Simameni juu. Taendelea kesho. Leo nadhani kanirushia kijembe leo. Si ndo aliongea ati mwema wa TANESCO? Ni Alex. Haya. Simameni juu, ni umeme wa TANESCO kivyenu. Mwisho wa siku nasema ndo vitu ambavyo vinafanyaga mwe mnalia sasa nisipokuwepo.
Sababu wakati mwingine tunajadili sasa kama moja ya familia ya Bareke. Najadili kama moja ya familia ya kina Bareke, mnacheka full time. Sifa bila shaka aliwaona kina Bareke. Uliona ile familia? Yaani pale hakuna mtu baki, wote wale ni watoto wa mama mmoja baba mmoja, alikosekana binti mmoja. Wanaongozanaga wote, wanaume wanne, mabinti watatu. Kila wanapokuwepo wanacheka. Huwezi ukaona mmoja anaongea lugha mbaya kwa mwenzake. Bwana asifiwe. Wewe Bwana wastahili sifa, ni wewe Bwana wastahili sifa, ni wewe. Sifa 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 ni wewe. Ni wewe. Sifa ni wewe. Sifa ni wewe. Ni wewe. Sifa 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 ni wewe.
Wastahili
Sifa ni wewe.
Ni wewe Bwana
Sifa ni wewe.
wastahili Ni wewe Bwana wastahili
Sifa ni wewe. Sifa ni wewe.
Ni wewe Bwana
Sifa ni wewe.
wastahili
Sifa ni wewe.
Ni wewe Bwana wastahili
Sifa ni wewe.
Ni wewe Bwana wastahili sifa.
Sifa ni wewe. Sifa ni wewe.
Ni wewe Bwana wastahili
Sifa ni wewe.
Ni wewe Bwana wastahili sifa.
Yesu. Sifa ni wewe.
Ni wewe Bwana wastahili
Yahweh. Sifa ni wewe.
Ni wewe Bwana wastahili sifa.
Sifa ni wewe. Sifa ni wewe.
Ni wewe Bwana wastahili
Sifa ni wewe. Sifa ni wewe.
Ni wewe Bwana wastahili
Sifa ni wewe. Sifa ni wewe.
Ni wewe Bwana wastahili Ni wewe Bwana wastahili
Sifa ni wewe. Sifa ni wewe. Sifa ni wewe. Sifa ni wewe.
Ni wewe Bwana wastahili sifa. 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 Ni wewe Bwana.